Hajat wetu Bi Riziki Lulida kipekee kabisa kwa kuanzisha jambo hili kubwa sana kwa ajili ya watu wenye ulemavu. Nampongeza sana. Lakini tutambue na tuendelee kutoa shukrani kwa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan kwa mapenzi yake makubwa sana anayoyaonyesha kwenye kundi hili la watu wenye uhitaji maalum, la watu wenye ulemavu. Sisi sote ni mashahidi, tutakumbuka katika makundi ya mwanzo kabisa ambayo yametambuliwa na hata kukaribishwa kwenda Ikulu ilikuwa ni pamoja na kundi la watu wenye ulemavu. Kwa hiyo niendelee kutumia nafasi hii kutambua jitihada lakini na ushirikiano na mapenzi ya dhati ya Mheshimiwa Rais kwa kundi hili la watu wenye mahitaji maalum. Ndugu zangu Waislamu, nikirudi kwenye sababu kuu ambayo imetupelekea leo tuwe katika ukumbi huu, ambayo ni uzinduzi unaofanywa na Bi Hajat Riziki Lulida kwa ajili ya kuanzisha mashindano ya kuhifadhi Quran kwa watu wenye ulemavu. Sasa jambo hili ni kubwa sana na kimsingi halijawahi kufanyika sehemu yoyote katika taifa hili. Ni kwa mara ya kwanza Bi Hajat Riziki Lulida amewaza akashirikisha mawazo yake kwa wengine na Mwenyezi Mungu akalipokea jambo hili. Ndio maana leo hii tupo mahali hapa kwa ajili ya uzinduzi wa mashindano haya ya kipekee kabisa ya uhifadhi wa Quran kwa watu wenye ulemavu. Nakupongeza sana Bi Riziki, Bi Lulida, Bi Hajat Lulida, jambo hili ni kubwa na wewe kwa kweli ni mfano. Ndugu waalikwa, naomba tuendelee kusambaza taarifa kwa watu wengine wengi kuhusiana na jambo hili, na kwamba mnamo mwezi wa 8 insha Allah mwaka huu 2024 tutakuwa na mashindano makubwa ya usomaji wa Quran kwa watu wenye ulemavu ambayo yanatarajia kufanyika Dar es Salaam. Sasa wakati Alhaj Rajab Mustafa anazungumza, ameongea kwa kirefu kuelezea sifa za mkoa wa Dodoma na kumuomba Hajat Riziki Lulida kwamba aweze kufanya tafakuri ya kuona kama yale aliyokuwa ameyakusudia ya kwamba mashindano haya yafanyike Dar es Salaam, basi sasa kwa sababu Dodoma ndio mji mkuu na ndio unapanuka na una sifa alizozizungumza, sasa eneo hili namwachia Bi Riziki Lulida mwenyewe alipokee na alichakate na azingatie yale ambayo Alhaj Rajab Mustafa ameshauri. Kwa hiyo nadhani hilo lipo kwenye meza yake Bi Hajat Lulida, lakini awali yalikuwa yamekubalika kwamba yatafanyika Dar es Salaam. Kwa hiyo pia naomba nitoe wito kwa jamii kutowaficha watu wenye ulemavu, waweze kuwaacha na kuwapa fursa ya kuwapeleka shule. Watu wenye ulemavu wana haki kama binadamu wengine wowote. Kwa hiyo tuseme mathalan mtoto mwenye ulemavu asifichwe, lakini apewe fursa sawa na watoto wengine kwa maana ya kupata elimu. Sasa elimu hapa ipo, kuna elimu za aina mbili, elimu akhira lakini na elimu dunia. Kwa hiyo zote mbili kuna umuhimu mkubwa. Kwa upande wa serikali tayari tunaona Serikali inatenga, kuna shule maalum, shule jumuishi zipo ambazo zinatoa elimu na zina vifaa na walimu kwa ajili ya kuhakikisha watoto wenye ulemavu wanapata afua. Sasa sisi Waislamu na sisi tuna wajibu katika elimu akhera, katika elimu ya dini, tutengeneze mazingira wezeshi kwa kushirikiana kuhakikisha watu wenye ulemavu, watoto wenye ulemavu wanapata elimu akhera katika mazingira ambayo yatakuwa wezeshi kwa hali walizokuwa nazo, kama vile inavyofanyika kwenye elimu dunia. Serikali imefanya kwa upande wake. Sasa kwenye dini ya Kiislamu sisi waumini tuna wajibu wa kutengeneza mazingira hayo ili watoto wetu wenye ulemavu na wenyewe waweze kupata haki yao ya msingi ya kuelimika katika misingi ya dini.
Mwenyezi Mungu aliumba binadamu na akaumba majini ili wamwabudu. Mwenyezi Mungu hakuweka mipaka kwa watu wake. Hii kauli amenipa shehe wangu Abdulaziz bin Uthman. Niwakaribisheni sana katika hii shughuli yetu. Ni shughuli yetu sote. Maanake Mwenyezi Mungu anasemaje? Katika hafla hii yote tulikuwa hapa wote tunamwamini Mwenyezi Mungu kama ni Mwenyezi Mungu yupo na siku moja tutaondoka katika siku yake. Sasa katika hili tunaungana kwa pamoja tukiwa na furaha, tuseme alhamdulillah, tuungane na wenzetu watu wenye ulemavu katika kuhakikisha uzinduzi huu unakamilika, unaenda salama usalimini. Nitoe pongezi za dhati kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Amenitia nguvu sana. Nikiwepo hapa nimekuja kupewa taarifa kuwa Mheshimiwa Rais anasema yuko pamoja na wewe, hata kama ilikuwa bahati mbaya yuko katika kazi zake, anasema yeye yuko na nyie, anasema yeye anawapenda Watanzania wote na hasa na watu wenye ulemavu. Na kutaka kuonyesha hii, Mheshimiwa Rais alitualika Ikulu watu wenye ulemavu katika ushindi wa mpira watu wenye ulemavu, akatualika tena walemavu wote kwenda kule Ikulu kula naye chakula. Hivyo ile nguvu aliyonipa yeye na mimi imenipa ile nguvu kutaka kufanya hafla hii, kwa vile kulikuwa na mashindano yanafanyika kama alivyozungumza wenzangu. Ilikuwa yanafanyika mashindano kwa watu wa kawaida, mashindano ya wanawake, lakini akasema Riziki mimi nimepata ajali, lakini na kundi langu maalum la watu wenye ulemavu nao wanahitaji nitoe hamasa kwao. Kwa nini natoa hamasa? Siku ya leo Mwenyezi Mungu aibariki zaidi. Watu wote ambao wana watoto wenye ulemavu majumbani wawatoe wapeleke katika elimu ya dunia ya Mwenyezi Mungu. Wengi wanaona tabu kuwapeleka watoto kwenda kusoma Qur'an, kwenda kuonyesha vipaji vyao, lakini jiulizeni, mnakiona kipaji cha Bwana Abdulaziz, Sheikh Abdulaziz bin Athmani? Huyu ni mlemavu, lakini leo Bwana Abdulaziz msikiti wake mimi sina. Abdulaziz ana watoto karibu 500 anakaa nao, na sasa hivi anajenga eneo kubwa sana, tutakwenda kuliona Mungu akitujalia inshallah, illa biidhni alam baina ahadi, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Tujifunze kuwa kumbe hata wetu wenye ulemavu wana uwezo. Kama wazazi wake wangemficha ndani, kama ndugu zake wangemchukua huyu bwana kuwa akae ndani, aliyekuwa na Abdulaziz tusingeyaona hapa. Kwa kweli nimejifunza mengi kutoka kwako, na Mwenyezi Mungu azidi kukubariki zaidi.